Vikosi vya Ukraine vimeshambulia kwa kombora shule moja ya bweni katika mji wa Sudzha huko mkoani Kursk nchini Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha hivyo kuhusu taarifa ya shambulizi hili saa chache ambazo zimekwisha kupita katika siku ya leo Jumapili Februari 2 ya mwaka 2025. Ulinzi wa anga wa Urusi uliweza kugundua makombora yaliyoweza kurushwa kutoka mkoa wa Sumy wa Ukraine kuelekea huko Sudzha siku ya Jumamosi. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kueleza hivyo. Shambulio la wanajeshi wa Ukraine kwenye kituo cha kiraia huko Sudzha lilionyesha tabia ya kigaidi na ya kinyama ya wale walio madarakani huko Kyiv. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliandika hivyo katika taarifa yake ya siku ya leo, ambako pia mamia ya raia waliweza kuripotiwa kujikinga ndani ya kituo kilichoweza kulengwa, lakini hakuna habari ya kuaminika zaidi na bado kuhusu juu ya idadi ya waliojeruhiwa, kulingana na kaimu gavana wa mkoa huo anayefahamika kama Alexandre Khinshtein. Kwa vyovyote vile, shambulio la roketi kwenye shule ya bweni ambapo raia wanaweza kujificha ni uhalifu ambao hauna msamaha na hakuna sheria ya mipaka, Khinshtein aliandika hivyo kwenye chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa Telegraph, akiongeza kuwa ukatili wa kinyama wa serikali ya Kyiv hauwezi kuhesabiwa haki. Hapo awali, Moscow pia iliweza kuishutumu Kyiv kwa kugeuza shule ya bweni huko Sudzha kuwa moja ya kambi zake za mateso za Wanazi na mara kwa mara ilitaka kuvutia umakini wa kimataifa kwa swala hilo. Alisema wana ushahidi wa kutosha wa kambi za mateso zilizoanzishwa katika makazi kadhaa yanayodhibitiwa na wanamgambo wa Ukraine ambako raia kati ya 70 hadi 100 walifungwa kwenye vyumba vya chini vya shule ya bweni huko Sudzha ambako walinyanyaswa na kufanyiwa vurugu. Mjumbe wa Urusi katika Umoja wa Mataifa anayefahamika kama Vasily Nebenzia aliweza kuripoti hivyo kwenye Baraza la Usalama katika mwezi Septemba mwaka uliopita. Rodion Miroshnik ambaye yeye ni mwanadiplomasia mkuu aliyepewa jukumu la Wizara ya Mambo ya Nje ya kurekodi madai ya ukatili wa Ukraini aliweza kutoa onyo sawa katika ripoti yake kwa OSCE, akiongeza ya kwamba raia wa Urusi walifanyiwa unyanyasaji wa kisaikolojia na walitumiwa kurekodi hadithi za propaganda na waandishi wa habari wa Ukraine na wa kigeni. Ukraine pia ilizindua uvamizi wake huo huko mkoani Kursk nchini Urusi Agasti 6 ikiteka baadhi ya maeneo, lakini ikashindwa kusonga mbele zaidi katika makazi mengine mkoani humo. Mji wa Sudzha wenye makazi ya watu wapatao 5,000 bila shaka umekuwa tuzo kubwa zaidi kwa maelfu ya wanajeshi waliofunzwa vyema na Kyiv wakiwa na vifaa vya magharibi, ambapo tangu kuchukua suluhu hilo, ziara kadhaa za waandishi wa habari kwa maduka ya kigeni zimeandaliwa na ripoti zikilenga raia wa Urusi ambao hawakuweza kuhama kutoka eneo la vita kwa wakati. Mapema katika mwezi huu pia vikosi vya Urusi vilikomboa makazi mengine ya mkoa wa Kursk yanayofahamika kama Russkoye Porechnoye, kilomita 10 kaskazini mwa Sudzha inayokabiliwa bado, ambapo waligundua maiti nyingi za raia zilizofichwa katika vyumba vya chini vya ardhi katika kijiji kizima. Siku ya Ijumaa pia katika wiki hii, kamati ya uchunguzi ya Urusi iliweza kutoa ushahidi mpya kuhusu mauaji hayo, ikiwa ni pamoja na picha za kuhojiwa kwa mmoja wa washukiwa wa uhalifu, ambapo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi anayefahamika kama Maria Zakharova alizitaja video hizo zilizotolewa na wachunguzi ya kuwa haziwezekani kutazamwa na kuwashutumu wahusika kwa kuwalenga watu walio hatarini kimakusudi. Ni mtu wa aina gani asiye na utu anayewatesa raia wazee, Kuwapiga, kuwajeruhi na kisha kuwalipua kwa mabomu? Aliuliza hivyo Maria Zakharova akirejelea ushahidi wa kimahakama uliofichuliwa kijijini humo. Ulimwengu lazima uelewe watu wa Magharibi wanafadhili na kwamba kwa pesa za Magharibi na mamia ya mabilioni ya dola na euro, serikali ya Ukraini inafanya ukatili huo ambao unashuhudia asili yake ya Nazi mamboleo. Maria Zakharova aliweza kuzungumza hivyo baada ya taarifa ya mwendelezo wa mashambulizi ya Ukraini katika maeneo kadhaa huko mkoani Kursk nchini Urusi. Wizara ya Ulinzi ilisema ya kwamba uchochezi wa hivi karibuni wa Ukraini huko Sudzha unalenga kuvuruga umakini kutoka kwa ukatili wa serikali ya Ukraini katika makazi ya Kursk ya Porechnoye ya Urusi. Na hii ndiyo taarifa ambayo pia imejili kutoka huko mkoani Kursk nchini Urusi, ambako bado vikosi vya Ukraini vinaendelea kufanya mashambulizi makubwa katika baadhi ya maeneo huko mkoani Kursk. Hivyo basi taarifa zingine ambazo pia zitazidi kujili kutoka huko Urusi na Ukraini, hasa pia huko mkoani Kursk, basi na kuahidi ya kwamba nitazidi kukufahamisha zaidi kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaweza kujili huko Kursk, lakini pia vita vya Urusi na Ukraini kwa ujumla. Na kukumbusha tu ya kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia taarifa hizi unaweza kuzipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa hizi, matukio hayo ya kivita ya moja kwa moja unaweza ukashuhudia kwa kujiunga sasa na grupu la habari na matukio ya kiulimwengu ambayo nimekuwa nikiyaweka kwenye grupu la WhatsApp, hasa pia kutoka huko DRC Congo, yaani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako pia vita kati ya kundi la M23 nimekuwa nikiweka matukio yake sio tu huko bali pia huko Urusi na Ukraini. Hivyo basi unaweza ukajumuika nasi sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu letu la habari matukio ya kivita kwa njia ya WhatsApp.